Kwa wale ambao hawajafika ama hawakufika wiki iliyopita, wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza kwa habari ya ndoto, na tukawa tunaeleza tu kwa haraka haraka mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyaelewe tunapojifunza kwa habari ya ndoto. Na tukasema zipo tafakari nyingi na tafsiri nyingi za ndoto ambazo nyingine zimekuwa nyingi hadi zinaleta mchanganyo. Imefikia kipindi watu wameshawekewa hofu kupitia tafsiri zisizo sahihi za ndoto. Wapo ambao waliambiwa tafsiri zisizo sahihi, alafu badala ya kuleta amani zikaleta hofu. Na tukajifunza mambo mengi tu, kumbe sio kila mmoja anaweza akatafsiri ndoto. Kwa hiyo yamkini tulikuwa tunaenda kwa watu tunaambia, mwenzio nimeota hiki, hivi ina maana gani? Alafu anakuambia kile kitu anachojisikia. Kumbe ndoto hautafakari jinsi unavyojisikia. Ndoto ni kitu cha rohoni, kinatafsiriwa kwa roho. Mtu anaweza akasema leo nilikuwa nimeota nimepanda basi alafu nikajikuta tu nipo kule kwenye kituo cha basi kule. Anakuambia tu tarajia kusafiri wiki hii. Ni kwa sababu tu ameota yuko kwenye kituo cha basi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimepotoshwa na watu wameingia hofu. Aidha wameingia hofu ama wakawa na matarajio ambayo sio sahihi. Anasubiria kitu ambacho hakitakuja kwa sababu ya tafsiri sio sahihi ya ndoto. Na bahati mbaya ndoto ni kitu ambacho kinaotwa na kila mtu. Lakini kwa bahati mbaya si kila mtu pia anaweza kutafsiri ndoto. Na bahati mbaya sio ndoto zote zinazokuja kwa mtu zimebeba tafsiri sahihi ambayo haina haja ya mtu yule kwenda kumuuliza mtu mwingine. Ndipo hapo watu wanapokutana na tafsiri mbaya isiyo sahihi. Lakini pia wapo watu ambao wana vitabu vya ndoto vinavyotolewa na huduma mbalimbali. Sasa anajikuta anaingia hofu kwa sababu ya miunganiko ya alichokiota na tafsiri zilizotolewa kwenye vile vitabu. Hapa anajikuta badala ya kupata amani anapata hofu mahali ambapo pakustahili. Sasa tukasema kwa namna hiyo tujifunze basi misingi ambayo itatufanya tuende tafsiri sahihi za ndoto. Na tukaanza moja kwa moja kujifunza kwa habari ya maana ya ndoto, kwamba ni ndoto ni kitu cha kiroho, ni ulimwengu wa roho ambao uko halisi sana. Lakini pia tukaja tukaanza kuona ni kwa namna gani, kuna aina gani za ndoto, kuna aina ngapi. Tukaona katika huo ulimwengu wa roho shetani anautumia huo kupanda uharibifu, na Mungu pia anatumia ndoto kuachilia habari ama kuleta taarifa ama kuonya kwa mtu. Kwa hiyo huu ulimwengu ulio halisi wa rohoni ambao ni ndoto unatumika na pande zote, upande wa nuru na upande wa giza. Kwa hiyo kabla haujaanza kutafsiri ndoto ni lazima uelewe mambo kadha wa kadha, ikiwemo pia na kujua hii ndoto imetokea upande upi, wa nuru ama upande wa giza. Lakini pia lazima ujue hii ni ndoto aina gani kati ya zile aina tatu za ndoto ambazo tulijifunza. Kwa haraka haraka tu tulijifunza aina tatu za ndoto. Ya kwanza tukasema ndoto inayotoka kwa Mungu. Na hii ni ndoto ambayo imebeba maelekezo, aidha ni ya kukemea, ni ya kuonya, ama ni ya kutoa warning, angalizo juu ya jambo fulani. Na tunaona Mungu aliongea kwa ndoto na mpaka sasa anaongea kwa ndoto pia. Tunaona aliongea na Nebukadreza, akaongea na Yusufu, akaongea na Farao, akaongea na Ibrahim, akaongea na wengi kupitia ndoto. Akaongea na Yakobo, akaongea na wengi, Laban, ameongea na wengi kupitia ndoto. Na ndoto zote zilikuwa zimebeba maelekezo. Kuna kitu Mungu anaongea na mtu, anampa maelekezo.
Tunaona yule mfalme Abimeleki anapewa maonyo ya kwamba hapana, usimguse huyo mke. Huyo ni mke wa mtu. Sara huyo ni mke wa mtu, usimguse. Ni maonyo yanatolewa. Kwa hiyo sasa tunaona hizo ni ndoto za Mungu. Haleluya. Lakini pia tukaona kwamba zipo ndoto zinazotokana, hiyo aina ya pili ya ndoto zinazotokana na mambo mengi. Haleluya. Hizi ni ndoto ambazo zinatokana na mambo mengi. Ubize wa mchana, vitu vingi ulivyovisikia na wingi wa maneno, ambapo tukaona inatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na ule mstari wa 3. Kwa hiyo sasa hizi ni aina za ndoto ambazo zinasababisha tu, kwa mfano ulikimbizwa na mbwa mchana, ulipitisha tu kakatiza tu hapo kwenye mitaa wanaofuga mbwa, kwa kutana tu na mbwa waliolalalala pale, wengine wanakaribia kwa vichaa, wakakukimbiza, ukakimbia kweli kweli mpaka ukaweza kuponea chupchupu, using'atwe. Kile kitendo kikakukaa kichwani. Kile kitendo kikukaa kichwani usiku, kuna uwezekano wa hii aina ya pili ya ndoto ikatokea. Ukakimbizwa usiku, ukahisi unakimbizwa na mbwa kwa sababu mchana ulikimbizwa. Sasa kwa wale ambao wana vitabu vile vya ndoto, amekimbizwa na mbwa kwenye ndoto, anachukua kitabu anasoma maana ya kukimbizwa na mbwa ni nini. Vile vitabu anasema ukiona umekimbizwa na mbwa ujue wewe ni mhuni, kuna roho ya uzinzi na kufuatilia. Sasa umevuta kile kitabu unasoma, Mungu wangu, hii roho ya uzinzi imefanya nini? Unaanza kwa jina la Yesu, ninasema huo uzinzi, uzinzi na ufunga. Kumbe ni aina ya pili ya ndoto, ulikimbizwa mchana. Kwa hiyo unakuta hii ni moja ya michanganyo ambayo watu wengi wanaipata tunapojifunza kwa habari ya ndoto. Au ni wengi hapa tunajua ya kwamba ukimuona tu nyoka, ukimuona nyoka amepita tap, hamna mtu ambaye anakuwa ni rafiki wa nyoka. Ukimwona mtu ni rafiki wa nyoka ujue huyo kuna shida kiroho, kwa sababu Mungu mwenyewe aliweka uadui. Wewe urafiki umeupata wapi? Kwa hiyo sasa hamna mtu ambaye ataona nyoka alafu akiguswa na ujani hivi, si unaonaga watu wanaruka? Unamuona nyoka, hey, mama yangu nimemuona, hey, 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 na hofu yote. Alafu kaujani kakipita hivi, unataka baba, baba, nyoka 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 nyoka. Anakumbuka yule nyoka aliyemuona kwenye nini? Na hajalala. Akilala je? Anaonana na nani? Na nyoka. Ukirudi kwenye kitabu cha ndoto unakuta tafsiri ya nyoka ni nyingine. Lakini yule nyoka je, ni yule nyoka ambaye amekuja kwenye uharibifu? Ni ukweli, nyoka akitokea kwenye ndoto amebeba maana. Lakini ni yupi? Ni yule uliyemuona mchana? Manake nyoka wapo, tunaishi nao kwenye machaka humo, kama hata nyumbani kwako, hata kama nena kwa lugha, kama ni ukihifadhi machaka utamkuta tu siku moja. Usije ukaanza nahisi hapa uchawi ushaanza kuingia kwenye nyumba, amna, fyeka machaka kwanza. Sasa kwa sababu na wenyewe wanafanya nini? Wanaishi. Haleluya. Sasa ukimuona uwe na tafsiri, ukilala ukiota uwe na tafsiri sahihi. Ili uwe na tafsiri sahihi lazima uzijue zile aina tatu za ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukajifunza kwa habari ya aina ya tatu ya ndoto, ambayo hii aina ni ndoto ambazo zinatumika na nguvu za giza. Shetani anapanda uharibifu kupitia ndoto. Unaota unaumwa, ukiamka unaumwa kweli. Unaota umeng'atwa na nyoka, ukiamka unakuta mguu umevimba. Unakuta ni ndoto ambazo shetani anapanda uharibifu. Unaota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua, ukiamka kuna vitu vimeharibika. Sasa lengo la kujifunza aina zote hizi za ndoto kama kanisa ni lazima ndoto zishughulikiwe. Tunaona Farao ameota ndoto, anatafuta kuishughulikia. Asa nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Natafuta mtu atakaye tafsiri hii ndoto.
Watu wanasema kule gerezani, unajua yule mnyweshaji na muokaji ambao mlimfukuza huku, kuna jamaa mmoja anaitwa Yusufu, yule aliyekuwa kwenye nyumba ya Potifa, ana neema, Roho wa Bwana yu juu yake, ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Alitutafsiria kwa habari ya mimi mnyweshaji na mwokaji, ni nani atakayerudi, ni nani atakayefukuzwa, na mimi nimerudi. Na alivyotabiri ndivyo ilivyokuwa. Farao akasema mleteni hapa, mleteni hapa, mleteni hapa. Anatafuta kuishughulikia ile ndoto aliyoiota. Halafu akaja akamsimulia Yusufu. Alipomsimulia Yusufu, Yusufu akatoa tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi iliyotokana na zile alizoota. Nimeota ng'ombe sijui wembamba. Sasa ingempata mbabaishaji sasa ndio ungesikia hapo shughuli yake. Kwamba unaenda bwana, nimeota ndoto kuna ng'ombe mwembamba sio hapa, akwambia jihadhari sana hizo nyama za ng'ombe unazokunywa, ingine zimewekewa sumu. Lakini kumbe ni vitu ambavyo haviendani na nini? Na ile picha anayoipata. Kwa hiyo tukajifunza ya kwamba ndoto zote lazima zishughulikiwe na zitafsiriwe kwa ufasaha ili zilete maana. Haleluya. Kwa hiyo tukaishia hapo. Lakini leo nataka twende tukazigusie kwa ufupi sana ile aina ya tatu ya ndoto ambayo somo letu litaenda kwa kichwa hicho cha habari ambacho nimesema kimeandikwa nini? Ndoto kama lango. Adui amekuwa akipitisha uharibifu sana kupitia kwenye ndoto. Kwa nini amepitishia huko? Kwa sababu ndoto ni lango. Ni lango. Ni lango kwamba shetani anaweza akaenda akaongea na wewe moja kwa moja pasipo kupitia mtu wa pili au watatu. Na ndio maana ukuta shetani akitaka kumleta uharibifu kwako, aharibu ibada ndani yako, aharibu mambo kadha wa kadha, anatumia watu. Unajikuta tu ghafla umeenda kazini, bosi wako kakubadilikia, anakuongelesha maneno mabaya, anakufanya hivi, unajikuta umetoka siku hiyo hauna amani, unashindwa kufanya chochote. Kama ulikuwa kwenye mfungo unashindwa kuendelea na maombi, unajikuta muda wote unamtafakari yule bosi, hivi kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini nimefanya mambo yote mazuri lakini mabaya ndio yanayoonekana? Kwa nini? Unaanza kutafakari vile vitu. Shetani amemtumia bosi kuleta uharibifu ndani yako. Ni mtu ametumika. Anaweza akamtumia mtu wa karibu, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinatumika moja kwa moja, ikiwemo ndoto. Ni lango linakuwepo. Mtu shetani anakuja anaoperate na wewe moja kwa moja kupitia ndoto, anaoperate na wewe moja kwa moja. Na hili lango ninapozungumzia kwa habari ya nguvu za giza, hili lango lipo pande zote, hata katika ulimwengu wa nuru ndoto ni lango. Na ndio maana Mungu anaoperate moja kwa moja kupitia wewe. Anakuja anakupa ujumbe moja kwa moja. Na kuna namna, kuna watu wengine sijui kama imeshawahi kukuta, kama uko vizuri na Mungu ukajikuta umeota unaomba unaomba unaomba, na ukiamka asubuhi unajiona kabisa ule uwepo wa Bwana bado uko pamoja na wewe, kwa sababu ni lango. Kulikuwa kuna operation za moja kwa moja ambazo zinakugusa wewe moja kwa moja, ukiachana na zile ambazo ni taarifa, kama ilivyokuwa ndoto ya Nebukadreza, kama ilivyokuwa ndoto ya Farao, unakuta ni taarifa kwa ajili ya nchi. Lakini ndoto inakuwa lango la kukukutanisha wewe na uharibifu, ama wewe na Mungu. Ni lango la moja kwa moja. Na ndio maana wapo watu ambao wanaishi hivi walivyo, hata wako makanisani, lakini ni sehemu ya vilinge vya kichawi. Wapo watu ambao wanahusishwa uchawi pasipo wao kujijua.
Na wapo watu ambao walianza uchawi kupitia ndoto. Anakaa anaanza kuoteshwa mambo fulani ambayo yanamuunganisha na kuzimu, mambo ambayo yanamuunganisha na wachawi. Sasa kama mtu hakuwahi kuhudhuria somo la namna hii, anaweza akashindwa kushughulikia hiyo ndoto, alafu ikamletea shida. Na wiki iliyopita nilisema kwamba ndoto ni kama shamba analolima mtu. Analima, anaishia hapa. Kesho anakuja anaendeleza mpaka anapolimaliza lile shamba. Na ndivyo ilivyo kwenye ndoto. Mapepo yanakuja yanapanda uharibifu leo. Usipopata neema ya kushughulikia huo uharibifu, kesho yakija yanaendeleza yalipoishia jana. Usipopata neema ya kushughulikia huo uharibifu, yalipoishia juzi jana yanaendeleza leo. Kwa hiyo lazima apatikane mtu ambaye atakuwa na neema ya kuweza kuzishughulikia ndoto, kufuta ule uharibifu wa jana, leo usitokee tena. Na ndio maana kuna watu wengine walijifunza uchawi kupitia ndoto. Anaota kapaa. Unaota umepaa. Ujue wakati unapaa umeota kuna wajanja walikushikilia. Ndio wanakufundisha kupaa. Uko training. Wewe ukiamka uliota umepaa. Alafu leo yani leo nilikuwa kana paa paa angani hivi. Ndoto nyingine hizi leo usiku leo nilikuwa kana paa paa tu, hata sijielewi. Sio kwamba ulikuwa hujielewi. Ni lazima uelewe ya kwamba ndoto sio kitu cha kupuuzia. Wakati unapaa unaona kama ni kitu cha kawaida. Kesho tena unapaa. Unasema hii wiki yote hii ni kama napaa paa tu. Lakini kumbe ni vitu vya kushughulikia. Sasa kuna mtu mmoja ni jirani yetu pale tunapoishi. Akaja, kuna kitu tu kikamjia, akaja kusema, mchungaji, leo mimi nimeamua nije. Nataka unieleze nina shida gani. Sasa kabla hapo mke wake, nadhani ni mke wake alienda kwa mke wangu. Akamwambia, unajua baba nani, anamueleza mume wake sasa. Yaani akilala amelala kama gogo. Yuko hoi. Hapa ameniambia kwamba eti wanapaa anazunguka kama zile helikopta za jeshi. Zinakagua mji. Naye anasema naotaga napaa, nazunguka naangalia, afu natua. Mke wake anaweza kwa hiyo ikitokea basi tu nakuwa nishapaa namna hiyo. Anaendelea tena kesho yake anapaa, anatua. Anaendelea kukuonyesha upate uzoefu. Baadaye akasema, baadaye tukapaa, tukamtua, tukasema acha tule. Zoezi linazidi kuwa advanced. Baadaye akasema sasa, baadaye akaanza kusimulia akasema nilivyopaa ni kila sasa ninalishwa manyama mabichi yananijaza tumbo, nikiamka najikuta ninayacheua yale. Yani hasa ameamka tayari anakuta anayacheua yale, ndio akashtuka. Hii ndoto gani? Mbona kama ina muendelezo kutoka kwenye kulala mpaka kuamka. Akasema yale niliyo yala jana yale usiku, sasa hivi hadi nayasikia nashindwa hata kula chakula cha kawaida, ninayasikia tumboni, nikicheua nayasikia, yaani sio hata sijielewi elewi. Akaja mke wangu akasema hiyo kitu sio ya kawaida, mlete. Kwa akaja pale nyumbani, ile kumuombea akafunguliwa. Sasa akawa anasimulia akasema, Bwana Bwana, kufunguliwa sio kitu kidogo. Nilijuaga kumbe naweza ukajikaza, kumbe vitu hauwezi ukajikaza. Alifunguliwa pale kimya kimya, anaona tu kama mange mange, anaondoka anaondoka anaondoka. Kwenye alipomaliza tu lile eneo letu barabarani, alikaa akatapika, akasema niji aibu haikuwepo, nitapika hapa. Sasa nitapika, nilivyotapika tu nikajiona huku tumboni kama kuko empty kabisa. Akaambia toka siku zile mpaka hivi leo ninalala kama mtoto mchanga.
Ambe nikilala najikuta tu nimeamka asubuhi. Nauliza asubuhi nimeamkaje? Alafu anasema yani nakuwa niko fresh kabisa kama mtu ambaye ninaenda kuianza siku. Kabla ya hapo siku ilikuwa ishaanza. Akiamka anaiendeleza. Yaani kipindi wenzako ndio saa 1, yeye ndio saa 7. Kwa sababu gani? Kuna vitu amekuwa akifanyishwa katika ndoto. Sasa lazima mtu mmoja aelewe kwamba ndoto ni ulimwengu wa roho ambao ni halisi sana. Ni halisi sana. Mtu mmoja akawa anafunguliwa. Alafu tukamwambia sasa hebu tuambie. Alikuwa mchawi, tumemwombea, sasa amefunguliwa. Tukasema hebu tuambie. Kuna vitu tunajua havijaandikwa kwenye Biblia. Sasa kuna vitu havijaandikwa kwenye Biblia, lakini vinatukuta kila siku. Sasa hebu tuambie, kwa mfano wewe, hivi wangapi hapa wanaota wanapika chakula usiku wanakula? Watu wote wakanyosha. Unataka na hiyo tunakimbia. Akasema sasa niwaambieni kinachotokea. Tuambie. Akasema ukiota unakula, yaani ujue kule sisi watu tunahitaji wapishi. Wanapika vile vyakula, alafu sasa baada ya hapo wanakula vile vyakula. Lazima ushiriki lile agano la uharibifu linalofanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima ushiriki, hauwezi ukapika alafu ukaondoka. Akasema kwa wale wanaokula, wale ni wapishi kule kwetu. Wangapi hapa wameshawahi kuwa wapishi? Unakausha. Haleluya. Haijalishi nyumbani ni bosi, wapi si kazini ni bosi, ukilala mpishi. Nyumbani mke, piga hapo, piga hapo. Bwana nyanya siku hizi imefanya nini? Piga hapo, leta chakula, nawisha mikono. Unajidai mwanaume. Ukilala tu ndo unapuliza moto huko mtaa wa tatu. Na unakata vitunguu. Ukiamka unajidai kwamba leta chai hapo. Leta chai wakati kabla hujaamka umetoka kuwasevia wachawi. Alafu unaamka unajidai mbabe, unakoroma kweli kweli. Kwa katika ulimwengu wa roho anaona kama ni kitu cha kawaida. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho, hususan kwenye changamoto ya ndoto, hamna kitu cha kupuuzia. Mpaka uwe umewahakikisha kwamba ni ile ndoto aina ya pili. Ile ipuuzie. Kwa sababu haina maelekezo. Ni ufahamu tu. Umekaa, umesikia, umekuja kurecall, umerudi, umejirejesha usiku. Lakini sasa tunapoenda kuomba kwa ajili ya kuwafungua na kuwaweka watu huru, kwa ajili ya mapando yaliyofanyika kwenye ndoto, ndoto kama lango. Kuna vitu ukikubali kwenye ndoto, ukisema ndio kwenye ndoto, tayari hivyo vitu vimeshathibitishwa, na wala usiseme sio mimi nililala, kwa sababu ni kitu halisi. Kwa hiyo ukisema ndio kinakuwa ndio. Ndoto kama lango. Kuna mwingine anaota anafundishwa vitu kwenye ulimwengu wa roho, anafundishwa vitu. Halafu bahati mbaya sana vile vitu anaendeleza tena kesho, anafundishwa vitu vile vile. Hiki fanya hiki, changanya na hiki, geukia huku, fanya hiki, fanya hiki, si fanya hivi na fanya hivi. Kesho unakumbushwa, unakumbuka jana ndio tulisemaje, geukia huku, fanya hiki, changanya hiki, changanya hiki. Kesho kutwa unakumbushwa tena. Kinachotokea sasa, kwa sababu baadaye unahama sasa, unahama kutoka kwenye ndoto unakuja kwenye uhalisia sasa. Unakuja kwenye uhalisia. Ndio unakuta mtu kwenye uhalisia sasa ni mchawi. Hello? Ninafundisha ndoto kama lango, kwa sababu 99% ya watu tunaowafanyia huduma wengi sana changamoto zao zimeanzia kwenye ndoto. Kama tutazishughulikia ndoto, tutaanza kumweka huru mtu mmoja baada ya mwingine, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni halisi sana Na havitaacha kuwa halisi, imradi vilianzia kwenye ndoto. Kuna mtu mmoja tukawa tunamwombea, akilala ananyonyesha mpaka zile chuchu zile zinachubuka. Anaamka hivi, tunamwombea pale kanisani, chuchu zimechubuka kabisa. Sema jamani, mwenzenu naogopa hata kusinzia. Akikaa hivi wamemsinzisha, vitoto vile vinakuja vinaanza kunyonya tena. Kwa hiyo anakaa hivi anajitahidi asilale, wapi vile vitoto vitaka kunyonya katika ulimwengu wa roho, mama anapigwa usingizi. Lakini katika ulimwengu wa mwili chuchu zinaonekana zimechubuka, zinaonekana zina maumivu makali, anatembea kabisa hivi. Muulize katika ulimwengu wa mwili ni nani anamnyonyesha? Hamna mtoto. Lakini katika ulimwengu wa roho chuchu zimechubuka kabisa. Huyu mtu tunaingia kwenye kumwombea. Baada ya kumwombea, vile vitoto vinaonekana vimekufa katika ulimwengu wa mwili, wa roho. Vilivyokufa katika ulimwengu wa roho na chuchu zikapona, akawa yuko sawa. Kwa hivi vitu tunafundisha kwa sababu ni vitu halisi. Usipofundisha vinawakuta watu. Kwa hiyo ukikaa kimya haimaanishi umetatua tatizo. Haujatatua tatizo. Bado changamoto inaendelea. Tena kuna mwingine ilienda mbali zaidi. Baada ya maombi, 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 vile vitoto katika ulimwengu wa roho vikafa, akajifungua kabisa. Na wakati alikuwa sio mjamzito, akajifungua. Tukaita hawa nani wapiga picha, kimbieni mkashuti. Alipofika vilikuwa vinatisha sana, kichwani vina sura kama sio ya mtu, si chini kama mjusi, si kimekwenda karudi. Akavichukua akavitupa, wakashindwa kwenda kuvichukua ile picha. Yeye mwenyewe sio alikuwa amefanya. Akasema watu wakaangalia, wakavishangaa na kusanyika. Lakini huyu mtu ametoka kuombewa kanisani, tutoka kumwombea, anaota ananyonyesha vitu vya ajabu. Ndoto ni kitu cha halisi sana. Tunapowahudumia wanawake wengi ambao period zao zimekuwa disturbed na situation mbalimbali, lakini zaidi ni kwenye ndoto. Anaota kitu fulani, akiota hicho kitu kuna muunganiko kati ya kilichootwa na ile system yake ya period. Anajikuta tu ghafla period haioni, anaenda anachukulia kawaida kawaida. Lakini katika ulimwengu wa roho ile period inaenda kufanya vitu vingine katika ulimwengu wa roho. Tukawa tunaombea hapa watu, vitu vyote hivi tunavisikia, tunaombea. Anasema hii hapa ndio fuel yetu sisi kwenye yale magari yetu. Kwa lazima kila mmoja utafute mtu aliyezubaazubaa kiroho, hakikisha unadaka ile period yake ili itumike kama mafuta kwenye safari zetu. Usipolielewa hilo unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Wiki ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaona kama ni kitu cha kawaida. Lakini kipindi wameichukua ile kitu, hiyo kitu inakuwa ina muunganiko katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni vitu vyako, ni mali yako. DNA inasoma kule ya mtu fulani, hii ndio inayotumika. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingine viwe disturbed kule, lazima maisha fulani yasikae sawa. Sasa haya mambo lazima muamini aelewe, ili tunaposhughulikia aweze kujua nina kwa namna gani anaweza akashughulikia ndoto anazoziota. Ukiota usiamke kama mataifa wanavyoamka. Ukiota amka, shughulika na ile ndoto. Sio ndoto zote huwa zinaishia kuwa na uharibifu. Uharibifu unakuja endapo huyu mtu hajashughulikia hiyo ndoto. Je, ulivyoota umeichukuliaje? Kikawaida? Bwana mimi nimeota nalishwa mavyakula, nalishwa tu.
Naamka mpaka anajisikia tu kutapika tapika, basi anaishia hivyo. Hayo mazungumzo hayajafanyiwa kazi. Unadhani ukishamsimulia hivyo mtu tayari imeshafanywa kazi? Lazima uelewe, ulioteshwa ndoto unalishwa nyama. Hayo ni maagano unafanya kuzimu. Ukiamka lazima ujitenge na hayo maagano, uyakatae, ujitenge nayo. La sivyo ukiamka ukaacha, kesho utaendelea, utaacha kila ulicholishwa. Kuna kitu kimetamkwa na kinakufuatilia. Kuna mtu mmoja akawa ameota akasema, yani nimeota ninapoteza fedha nyingi sana, alafu nilivyopoteza zile fedha nikajikuta tu ninatembea tu peku, nimeacha viatu, nikajikuta tu nguo nzuri sina, nimevaa nguo mbaya, nikaendelea zangu na maisha zangu. Nishangaa kweli, ghafla nimepuuza, sina hata cha maana hapo. Halafu anaendelea tu. Haoni kama kuna kitu cha kushughulikia hapo. Anaona ni kawaida tu. Ndoto ni lango. Ni lango. Kwa mtu mmoja leo amekuja ameniambia kitu cha ajabu sana ambacho kinatokana kwenye ndoto leo leo hapo. Ambacho kuna mtu mwingine pia alikuja kuniambia. Ya kwake ilienda zaidi. Ni kwamba yeye alikuwa analala, anaota ana hela kama 50,000. Ilianza sijui shilingi ngapi, labda 10,000. Akiamka kitandani anaikuta ile 10,000. Hey, anaichukua. Aena, leta chips, tia tomato hapo, weka na hiyo, na pilipili weka. 10,000 aliyoiona wapi? Kitandani. Na hakuwa nayo. Kesho tena anaota 20,000. Akiamka hii hapa. Hey, wewe nisuke, nifanye hivi, weka wigi, hela aliyoikuta wapi? Kitandani. Sasa ndoto ni lango linakuunganisha. Kuna mahali linakufanya nini? Akalala tena akakuta 50,000. Akazoea. 50, 50, ngoja niende zangu bichi. Ameenda, zimeisha. Anatumia tu, anajua sitakuja. Analala tena inakuja laki. Jamani, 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 jamani. Sasa baadaye akazoea ile hela. Ile hali akaizoea. Alafu baadaye ndo akaanza kuplan, leo itakuja ngapi leo? Leo ikija 300,000 leo naenda kununulia simu. Hapo ndipo muunganiko unapokuja. Mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Akifanya nini? Akivutwa. Analala anasubiria 300,000 akanunulie simu, anashangaa 20,000. Imekuja 20,000 leo wakati mimi nasubiria laki ngapi? 300,000. Hapo ndipo ambapo mjaribu anapokuvuta, ndio point ya ushindi. Wewe si unalala unaziota zinakuja tu. Unalala unaota zinakuja tu. Kipindi umeshazizoea, zimeshaambatana na moyo wako, una plani sasa, hadi sasa umeshaziwekea budget hela ambazo sio zako, huzijui zinakotokea, wewe unaziona tu. Ndipo hapo yakaanza kumuuliza. Yaani kipindi amesema imekuja 20 tu, ndiye anaanza kuongea na wewe. Unataka 300,000? Ndio kwa mara ya kwanza anaanza kuongea na wewe, unataka 300,000 nikipata inaweza sio 300,000 hii hapa. Simu. Halo, niko WhatsApp sasa napatikana Napatikana. Sawa. Ameenda 400,000, ameenda milioni, kaenda milioni 5, anaanza kuwaza gari. Sasa baadaye vilivyokuwa vinampa vikawa vinaendelea ku advance ndani yake. Alafu ghafla Vikageuka. Nilikuwa nasema sasa kama unataka gari, unataka la shilingi ngapi? Nataka la milioni 7, si 10, si ngapi? Ambia sasa sikilize. Itabidi tufanye kitu, tutapewa tu usijali. Utapewa tu usijali. Sasa hebu kuna kitu inabidi ukifanye. Kitu gani? Pa, inaletwa picha ya mamake. Anasema, hey, anasema a a. Usishangae. Lazima umtoe mamako. Mimi hapa naambia leta hela zetu. Ushazila mpaka zimechakaa. Sasa mimi nafanyaje? Ambia wanakuamsha, tutaendelea kesho. Mchana unatembea unaongea peke yako. Usiku hutaki uingie. Tayari umeshaunganishwa mahali ambapo we mwenyewe ulikuwa haujui kama unachokifanya ni lango la kukuunganisha. Pona yake ndio akakimbia mbio akaja kuombewa, ndio pona yake. Lakini sasa akakutana na mchungaji mwenyewe na maneno mengi. Ukishazinduka anakuambia uache uroho roho wako. Uache nini? Uroho wako uache. Umeunganishwa mahali ambapo hukupataka, lakini walijua wakikujia hivi tang hautakubali, wakakuunganisha kupitia ndoto. Na hii ni uroho. Lazima uelewe ndoto ni lango, na katika ulimwengu wa roho ni kitu halisi sana. Vile unavyovipata kwenye ndoto vishughulikie, usidhani ya kwamba unaanza tamaa tu kwenye ndoto. Yaani baba, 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 naomba niombee nilichokiomba kitimie. Nini? Nimelala hivi nikakuta gunia la mahela linanimwagikia pwa. Wewe sikiliza bwana wewe. Sisi hatuleti magunia ya fedha kutoka kwenye ndoto. Basi nikawa kama naogelea hivi kwenye ndoto, na kile kuja mahela hivi na yakanyaga, najaribu kuyaweka hivi, ghafla nikashtuka. Alafu ulivyoshtuka unakumbuka, unga upo wala mafuta. Unaanza kuzikumbuka za kwenye wapi? Unatamanishwa, unaanza kuzitamani za kwenye ndoto ziwe halisi. Tamaa ikizidi inaleta dhambi. Ukishazitamani sana zinaanza kuvuta, kuvuta, kuvuta mpaka unajiingia kwenye uharibifu. Mpaka unaingia kwenye uharibifu. Ni tamaa. Ni tamaa. Lakini imeunganishwa kwenye nini? Kwenye ndoto. Mtu anaota ndoto halafu haielewi, hajaichunguza, hajajua ni aina gani ya ndoto, anaiachia. Ni lango lile. Kuna watu wanaunganishwa kwenye ndoto kabisa kabisa. Wanaopenda vitu vizuri unaunganishwa kwenye ndoto. Kuna watu hapa tunawaombea leo, lakini miunganiko yao kama wangejua hili somo mapema wasingefika huko. Amekaa anaota, ameota amevaa gauni zuri linamelemeta. Okay. Kesho anaota tena ameongezewa. Yaani leo nimependeza kuliko jana kwenye ndoto. Nimependeza kuliko jana. Hamna mtu alianza kujionyesha. Baada ya muda umeota umevaa viatu virefu namna hii na ile gauni, basi unatembea namna hii. Na kucha zimepakwa rangi, umependeza, unatembea namna hii. With time unakuja kugundua una miunganiko na kuzimu. Baadaye unaanza kuona watu wanakushikia lile gauni. Baadaye unakuta watu wanakusindikiza. Baadaye unakuta watu wanasema pisha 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 pite, pisha pite, pisha pite. Unapita. Basi naona unajiona, he jamani, si ndio urahisi huu? Baadaye unaanza na magari ya kifahari, unaendeshwa vizuri. Baadaye zinakugeuka, zinaanza kudemand vitu. Unaanza kuwa na familia, Anatokea na mwenzio ambaye amevaa na ile crown lile wa kiume, alafu anakuambia mnaonaga wale wanaona watu wanakuja napiga magoti na pete na pete, na wewe unasema unavalishwa, unadhani ni nini? Ni ndoto. Sikiliza baada ya muda sasa kinachotokea. Baada ya kuvalishwa sasa, tayari umeshaingia agano na yule mtu ambaye umevalishana naye pete. Sasa kuna wengine baada ya kufanya hivyo tu katika ulimwengu wa mwili, sasa tayari kwenye hiyo ndoa zinaanza shughuli sasa. Huu hivi bwana, usiniguse, usiniangalie, usifanye, usitembee na mimi, usifanye, usinisogelee, usifanye hivi. Imeanzia kwenye ndoto. Mara baada ya hayo, ndoto ikishakomaa, mahusiano yanakufa, kwa sababu kuna mahusiano mengine katika ulimwengu wa roho. Ndoa nyingi, 90% ya ndoa zinazopitia mateso zina mahusiano ya upande wa pili katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Ndoa nyingi. Kwa mpaka hapa tunapoongea, tutaziponya ndoa, tutaponya uchumi, tutaponya maisha, future za watu. Kuna watu wameshikiliwa katika ulimwengu wa roho, walianzia kwenye ndoto, ameshikiliwa, hamove. Mapepo yamegoma, hawezi kupata kazi. Hata fight hawezi kupata kazi. Kuna kitu alisema ndio kwenye ndoto, halafu hicho kitu alivyosema ndio kwenye ndoto kinamfuatilia. Sasa nikwambie kitu kimoja, katika jina la Yesu leo unawekwa huru. Kama kuna mahali shetani alikushikilia kupitia ndoto akakufanya usimove, leo nitaomba na kila mmoja mmoja mahali hapa. Alafu nataka uangalie maisha yako kuanzia leo yataenda vipi, na kutabilia kama Bwana aishivyo. Kuna milango inaenda kufunguka ndani yako ambaye haijawahi funguka. Kila muunganiko ambao mapepo aliuweka ndani yako, huo muunganiko unaenda kukatika. Kuna mahusiano ulioanzisha kwenye ndoto, hayo mahusiano nayavunja leo kwa jina la Yesu. Ninakuungamanisha na mume wako na kuungamanisha na mke wako, ninaiambatanisha familia yako katika jina la Yesu. Kila kilichopotea kupitia ndoto, kilichopotea kupitia ndoto kinarejea. Kuna watu hawaelewi, kuna watu wamepoteza vitu kupitia ndoto. Umeoteshwa ndoto, ulivyoamka ukakuta biashara imekufa, ukakuta amani imeondoka, ukakuta furaha imeondoka, hofu imeingia. Leo ninaita urejesho wa vyote vilivyopotea katika ulimwengu wa roho. Kila kilichoibiwa kinarejeshwa leo. Ni nani aliyepoteza? Unaweza usijue uliota lini. Unaweza usijue kama ulipoteza. Unaweza ukadhani ni maisha. Tunapigana bwana. Unajua tunapigana kazi bwana, tunapigana bwana. Sikiliza, unapigana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kumbe vita vyetu ni vya rohoni. Tunatakiwa tupigane katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haijalishi umeota leo ama uliota ukiwa kijana ama uliota ukiwa mtoto, imradi ni ndoto iliingiza uharibifu. Uharibifu huo huwa hauexpire mpaka mtu mmoja aje atamke neno la kuharibu vilivyopandwa kwenye hiyo ndoto. Ndoto ni lango. Ndoto ni lango lenye taarifa zilizonyoka. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakupa maelekezo kupitia ndoto. Sasa ni lango lipi linalofunguka katika ulimwengu wa roho? Ni lazima uruhusu lango linalofunguka lifunguke. Lango lipi unapolala? Unataka Mungu ndo aachilie mlango wa Mungu ufunguke ama mlango wa adui ufunguke? Ule mlango utakaofungua ndio taarifa zitakavyokuja. Umefungua mlango upi? Kama ni wa adui zitakuja taarifa za adui. Kama umefungua mlango wa Mungu zitakuja taarifa za Mungu. Ni mlango gani umeufungua?
Na kama ukizoeza kufungua mlango wa Mungu, utakuwa unapewa taarifa za kesho leo katika ndoto. Kwa sababu gani? Huu mlango uko wazi tu. Lakini sio leo uko kwenye maombi sana umefunguka wa Mungu, kesho umejisahau unafunguka wa adui. Ni vurugu tupu. Lazima lango lako katika ulimwengu wa roho la ndoto awe ni Mungu peke yake ndo anayeoperate hilo lango, ndio utakuwa salama. Hakutakuwa na muunganiko wao wowote. Haleluya. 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 Kuna watu uharibifu uliingia kupitia ndoto. Nasema kama kuna uharibifu uliingia ndani yako kupitia ndoto, leo hutoki mahali hapa ambako umefunguliwa. Shida yako ilianzia wapi? Kama ilianzia kwenye ndoto, leo ni mwisho. Kama ilianzia kwenye ndoto, leo ni mwisho. Kuna mtu aliota anapata ajali akapata ajali. Kuna mtu aliota na feli akafeli. Kuna mtu aliota anavamiwa akavamiwa. Leo hii lango la uharibifu halitafanya kazi tena ndani yako. Lile lango la uharibifu halitafanya kazi tena ndani yako. Uko tayari kwa operation? Uko tayari kwa operation? Usiposema amina, unanizuia nisikuhudumie, na Roho wa Bwana asikuhudumie. Nauliza, upo tayari kwa operation? Haijalishi uliota jana, uliota juzi, imradi kilikuunganisha na uharibifu, huo uharibifu lazima uondoke kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kuna vitu utaviona vikibadilika katika maisha yako. Kuna vitu utaona vikibadilika katika uchumi wako. Nataka niombe saizi, alafu utashangaa kitakachotokea kwenye uchumi wako. Nataka niombe, utaona kitakachotokea. Nataka niombe leo, alafu utaona kitakachotokea. Kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia ananiambia, mchungaji, uliponiombea tu maombi ya mlima wa maombi jana Jumatatu, mara moja nikapigiwa simu ya kazi. Ni baada ya kuwa kuna maombi yalitamkwa, kuna vitu vikatokea. Na mimi leo naenda kutamka kitu leo, na kuna vitu vinaenda kutokea. Ninaenda kuweka mkono juu yako, kuna jambo jipya linaenda kutokea. Kama kuna mapandikizi ya nguvu za giza yanaenda kung'olewa leo katika jina la Yesu. Kama kuna mateso uliokuwa unapitia haujijui, lakini adui aliyaweka ndani yako yanaenda kung'olewa kwa jina la Yesu. Kama kuna miunganiko ya kichawi ambayo shetani aliiweka, hiyo miunganiko inaenda kukatika leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, naenda kuwa huru leo. Sema peke yako, sema naenda kuwa huru leo. Naenda kuwa huru leo. Kila muunganiko wa nguvu za giza ulionishikilia kuleta mateso, mwisho leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Miunganiko yote mwisho leo katika jina la Yesu. Unaweza kusimama kwa miguu yako.